Wanasema kwamba zifahamu familia 10 tajiri zaidi duniani. Je, utajiri wao unatoka wapi? Katika orodha ya kila mwaka ya familia tajiri zaidi ulimwenguni ambayo huandaliwa na Bloomberg, familia ya Walton, mmiliki wa maduka makubwa nchini Marekani Walmart, anakwambia ilishika nafasi ya kwanza mnamo mwaka huu, zaidi ya miongo 6 baada ya Sam Walton kufungua duka kuu la kwanza huko Arkansas. Warithi wake ni matajiri zaidi kuliko hapo awali kutokana na utendaji ambao ulivutia wawekezaji wa hisa za kimataifa ambazo thamani yake imeongezeka kwa asilimia 80 mwaka huu. Siri mojawapo ya kampuni ambazo zinaunda orodha hiyo kwa mujibu wa Bloomberg, wanasema ni kwamba zimeendelea kuwa na umoja katika umiliki wa mali zao na wakati fulani zimeunda makubaliano ya kibiashara ambayo yanasimamia uunganishaji wa utajiri wao. Familia nyingi katika orodha ya mwaka huu, kwa mujibu wa shirika hilo, zimekuwa ni tajiri zaidi kutokana na faida kubwa ambayo imerekodiwa katika soko la hisa. Familia 10 tajiri zaidi ulimwenguni na chanzo cha utajiri wao. Namba 1 ni familia ya Walton. Familia ya Walton, kampuni ni Walmart. Utajiri wake ni dola bilioni 432 nchini Marekani. Vizazi ni vitatu. Walton wanamiliki takriban asilimia 46 ya maduka makubwa, hisa ambayo ni msingi wa utajiri mkubwa wa familia hiyo. Mwanzilishi wake Sam Walton aligawanya mali kati ya watoto wake kimkakati ili kuimarisha uchumi wa familia. Familia ya pili ni familia ya Al Nahyan. Familia ya Al Nahyan anakuambia ipo katika sekta ya viwanda. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 323 na anapatikana katika Falme za Kiarabu. Vizazi pia ni vyenyewe vili vitatu. Katika Umoja wa Falme za Kiarabu, familia tawala ya Al Nahyan ilizalisha utajiri wake kutokana na biashara ya mafuta. Mtawala wa Abu Dhabi anakuambia ni mmoja wa wafalme 7, Sheikh Mohammed bin Zayed na Al Nahyan pia ni rais wa nchi hiyo. Familia ya tatu ni familia ya Al Thani. Familia ya Al Thani ipo katika sekta ya viwanda. Utajiri wake ni dola za Kimarekani bilioni 172. Anapatikana katika nchi ya Katari na ina vizazi vinane. Serikali ya familia ya Al Thani nchini Katari ina maslahi ya kibiashara katika sekta ya mafuta pamoja na gesi. Wanafamilia wanashirikisha nyadhifa maarufu za kisiasa pamoja na wanamiliki ya kampuni kubwa katika tasnia mbalimbali. Familia ni kubwa ingawa nguvu yake kiuchumi imejilimbikizia katika maeneo machache muhimu. Familia ya nne ni familia ya Hermes. Familia ya Hermes inapatikana pale Ufaransa na ina utajiri wa takribani dola bilioni 170 na ina vizazi sita. Kizazi cha sita cha familia hiyo kilichoundwa na wanachama zaidi ya 100 kinamiliki kampuni ya mitindo ya kifahari nchini Ufaransa. Miongoni mwa wanafamilia ambao wanashikilia nyadhifa za utendaji katika kampuni hiyo ni Alexandre Dumas, mkurugenzi mtendaji. Familia ya tano ni familia ya Kochos. Familia ya Koch inapatikana Marekani na ina utajiri wa takribani dola bilioni 148. Ina vizazi vitatu. Ndugu Fredrick, Charles, David pamoja na William Koch walirithi kampuni ya mafuta kutoka kwa baba yao Fred, lakini baada ya mzozo wanasema ni Charles pamoja na David pekee ndio walibaki katika biashara hiyo. Kampuni ya Koch ina biashara katika mafuta ya petroli, kemikali, nishati pamoja na madini, teknolojia ya kompyuta, fedha, biashara ya bidhaa, uwekezaji miongoni na nyingine nyingi. Familia ya sita ni familia ya Al Saud. Familia ya Al Saud inapatikana Saudi Arabia na ina utajiri wa takribani dola bilioni 140. Utajiri wa familia ya falme ya Saudi Arabia unatokana na biashara ya mafuta. Makadirio ya kampuni hiyo ambayo inaonekana ya kifalme wanakadiriwa kupokea kwa miaka 50 iliyopita kutoka kwa Royal Diwan, ofisi ya mtendaji mkuu wa mfalme.
Mwanamfalme Mohammed bin Salmani anakwambia anadhibiti binafsi mali yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 1. Familia ya saba ni familia ya Mars ambayo inapatikana Marekani. Yenyewe ina utajiri wa dola bilioni 133. Wana kampuni ya Mars ambayo inajulikana kwa bidhaa zake kama vile M&M's, Milky Way pamoja na biskuti za chocolate maarufu kama Snickers Bar, ingawa bidhaa za utunzaji wa wanyama sasa zinachangia zaidi ya nusu ya mapato ya kampuni hiyo. Kampuni ya nane ni familia ya Ambani ambayo inapatikana India. Wenyewe wana utajiri wa dola bilioni 99. Mukesh Ambani ndiye ambaye anasimamia eneo kubwa zaidi la kusafisha mafuta duniani. Anaishi katika jumba la ghorofa 27 huko Mumbai ambalo linatajwa kuwa ni makazi binafsi ya gharama kubwa zaidi ulimwenguni. Yeye pamoja na kaka yake walirithi mali kutoka kwa baba yao. Familia hiyo anakuambia imetangazwa hivi karibuni katika harusi ya Mukesh Ambani pamoja na Radhika. Ndoa hiyo ilitanguliwa miezi minne tu ya matukio ya kifahari ikiwa ni pamoja na matamasha ya nyota wa pop duniani Rihanna. Familia tisa ni familia ya Wertheimer. Familia ya Wertheimer inapatikana Ufaransa, ina utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 88. Ndugu Alan pamoja na Gerald walirithi utajiri ambao babu yao aliyebuni ufadhili wa Coco Chanel huko Paris katika miaka ya 20. Familia yake inamiliki jumba la mitindo na pia nakwambia farasi wa mashindano pamoja na mashamba ya mizabibu. Familia ya 10 ni familia ya Thompson. Familia ya Thompson yenyewe inapatikana Canada. Wao wana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 87. Familia inamiliki takriban asilimia 70 ya hisa katika data na huduma za kifedha kutoka katika Thomson Reuters. Utajiri wa familia anakuambia tajiri zaidi Canada ulianza mapema miaka 30 wakati Roy Thompson alipofungua kituo cha redio huko Ontario. Hizo ndo familia 10 ambazo zinaongoza kwa sasa kwa utajiri duniani.